Wa TBC1, karibu sana. Hii ni Tunatekeleza ya TBC1 na leo iko Tanga, Tanzania. Tunaweza kupaita hapa ni kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunatekeleza leo imefika hapa Tanga mjini, ina lengo moja tu, kukupitisha kwenye yale yanayofanywa na mamlaka ya maji katika jiji la Tanga, wenyewe wakijiita Tanga UWASA. Na katika kulimulika la maji, tunafahamu kwamba maji hayana mbadala. Akikosa mtu ya kunywa hawezi kukidhiwa na soda, ama akikosa ya kufulia hawezi kutumia maziwa kufulia. Maji yanasimama kama maji vile vile, hayana mbadala wake katika matumizi ya kila siku. Tunakwenda kuyamulika ya Tanga UWASA na shughuli zote inazofanya katika mamlaka zake za ugatuzi na upelekaji ama ugavi wa huduma hii ya maji. Mimi ni Esero Mafuru kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Eshe Mwidini na timu nzima ya Tunatekeleza. Karibu sasa katika barabara ya tatu kwa Swahili, tuseme kwa pamoja hapa uzuri yalipo makao makuu ya Tanga UWASA, na ni furaha na bahati iliyoje leo kupiga gumzo hapa na Engineer Geoffrey Hill ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Tanga UWASA. Engineer Hill, karibu sana katika Tunatekeleza.
Asante sana.
Habari ya Tanga?
Salama kabisa.
Tunaambiwa kwamba tukiwa huko mtaani ama huko mikoani tunaambiwa Tanga tukija sisi tukija ni kawaida tu, ila kuondoka sasa majaliwa. Hapana shaka pia kwenye shughuli za maji mambo ni yale yale.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kwa Tanga tunasema hakuna kibao cha kwaheri. Ukija unakutana kibao cha karibu Tanga, basi hakuna kwaheri.
Kwenye kuondoka hapo kwaheri haipo, ni changamoto kidogo.
Ni changamoto. Mheshimiwa mtangazaji, ukienda mikoa mingine unaambiwa sasa unaingia.
Sasa unaingia. Kwetu Musoma tunasema tunakaribia tu, sasa unaingia mkoa wa Mara. Sasa mhandisi, twende kwenye Tanga UWASA yako bwana. Hebu tusaidie kufahamu tunapoisema Tanga UWASA, shughuli zake kwa ujumla, inahudumia nini na nini na miradi yake inayofanya mpaka sasa hivi. Tunaamini kwamba kuna mambo mengi ya kutekeleza, tukizingatia pia serikali ya awamu ya sita imejihimu kumtua mama ndoo kichwani na sera nyingi zinazoendana hapo, ikiwemo sera za maji. Tunataka watu wasiende mbali sana kuyatafuta maji, tuwe na mita 400 kwa maeneo ambayo sio kwa mjini. Tunajua mnafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, tupitishe humo tufahamu kwa pamoja.
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru pia kwa kipindi cha Tunatekeleza kutufikia hapa Tanga. Tanga UWASA kwa majukumu tuliokasimishwa na serikali ni kuhakikisha kwamba tunasambaza maji safi na salama, lakini tunatoa huduma ya usafi wa mazingira kwa halmashauri ya jiji la Tanga lote lenye kata 27, lakini tunahudumia mji wa Muheza wenye kata 6 na mji wa Pangani ambao una kata 4. Kwa ujumla ndio tunatengeneza Tanga UWASA kwa sasa, kwa hali ilivyo kwa sheria na miongozo tulionayo sasa. Kwa hiyo kwa wajibu huo sasa, majukumu yetu moja ni kuhakikisha kwamba tunasafisha maji, tunayazalisha, tunayasafisha na kuyasambaza kwa watu na kuwafikishia watu wote hao niliowataja kwenye haya maeneo. Lakini pia maeneo ambayo kuna maji taka tunahakikisha tunayakusanya kwa kufuata usafi wa mazingira na kuyahifadhi sehemu salama katika michakato inayotakiwa. Lakini katika utoaji huduma kama mamlaka pia tunalazimika kwa namna fulani kufanya uwekezaji wa ngazi fulani bila kutegemea serikali kuu katika kuhakikisha kwamba wananchi wanafikiwa na huduma ya maji. Kwa hiyo katika utekelezaji huo sasa, sisi kama mamlaka ya maji Tanga tumejitahidi kwa halmashauri ya jiji la Tanga, huduma zetu tunazotoa sasa hivi tukizipima tunafika takriban asilimia 96 ya utoaji wa huduma, yani tumewafikia wananchi asilimia 96, ambapo kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi tumeshafikia lengo la 2025 lile wanasema walau asilimia 95 Kwa maeneo ya mijini.
Ya utoaji kwa maeneo ya mijini.
Lakini kwa maeneo ambayo tunahudumia Pangani na Muheza bado tuko asilimia 70 na kitu, 75 na kuendelea kwenye ile miji, lakini tuna miradi mbalimbali pia inayoendelea katika maeneo hayo. Kwa hiyo tuna uhakika pia ifikapo 2025 sisi tutakuwa tumefikia malengo katika miji yetu yote kufikia viwango visivyopungua asilimia 95 ya wananchi wao wanapata huduma ya maji safi na salama na ya kutosheleza.
Naam, kwa utangulizi huo tupate pia kufahamu kwa Tanga kwenyewe hapa jiji, tukienda Muheza na Pangani, jumla ya watu ambao mnahudumia ni wangapi na mahitaji ya kila siku ambayo mnatakiwa kuzalisha Yako kiasi gani, na kama kuna idadi ambayo haijatimia ambayo tunaweza kusema kwamba kama kuna ombwe ni la kiasi gani?
Sawa, asante sana. Kwa takwimu za hesabu ya watu, tuna takwimu kidogo tulipata za sensa iliyofanyika mwezi wa 8 mwaka jana. Tanga ina watu takriban laki, Tanga jiji kwa maana takriban 393,000. Tunahesabu kwamba eneo la Pangani tuna watu wasiopungua 20,000 tunaowahudumia, na eneo la Muheza tuna watu wasiopungua 40,000 tunaowahudumia. Kwa hiyo kuna 60,000 hapa kujumlisha 390,000 unapata kama 450,000 na kuendelea, walau 450,000 ambao tunapaswa kuwahudumia. Kwa watu hawa tunatakiwa tuzalishe maji kiwango cha lita milioni 40 kwa siku ili tuweze kuwafikia hao watu wote pamoja na huduma zingine za kijamii na za uzalishaji ikiwemo viwanda na taasisi na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa miundombinu tulio nayo kwa Tanga tuna vyanzo viwili tunavitumia vikubwa. Moja ni tuna bwawa la Mabayani ambalo maji yanaenda kusafishwa kwenye mtambo wa kusafisha na kutibu maji. Ule mtambo una uwezo kwa sasa una uwezo wa kuzalisha lita milioni 30 kwa siku, na uwezo wake kidogo unapungua kwa sababu ni wa zamani. Kwa hiyo mara nyingi tunajitahidi tunafika milioni 29 kwa siku. Lakini tuna kisima kipo hapa mjini katikati panaitwa Gofu, eneo la Mwakileo, ambacho kinazalisha nacho takriban lita milioni 3. Kwa hiyo ukipiga mahesabu hapo haraka haraka ni lita takriban milioni 33. Lakini kuna miji ya Pangani na Muheza, tuna bwawa, tuna mto Mkulumuzi eneo la Muheza, tunachukua maji tunayasambaza, lakini tuna visima na mji wa Pangani tuna visima tupu. Kwa hiyo tukipiga uzalishaji wote kwa ujumla unaishia lita milioni 37. Tunakuwa tumeshamaliza uwezo wetu wote, lakini tunahitaji zaidi ya lita milioni 40. Kwa hiyo tuna gap hapo lisilopungua au ombwe lisilopungua lita milioni 5 tunatakiwa tuziongeze.
Kwenye kuongeza hapo sasa, kuna mikakati yoyote ya kufikia lengo hilo ili kujitosheleza kwa maji kuwepo?
Asante ndugu mtangazaji, nichukue fursa hii kwanza kushukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana kwamba tulivyotoa taarifa zetu, maandiko yetu kwamba tunahitaji kuongeza uzalishaji maji ili kuwafikia wananchi kwa ukamilifu, serikali ilitusikiliza. Kwanza ikatuwekea njia rahisi za kuweza kupata fedha. Hapa tulipo sasa hivi tunatekeleza mradi mkubwa kwa maana ya uwezo wa Tanga UWASA kwa ndani wa kuongeza uwezo wa kuzalisha maji. Tunatanua mtambo huo niliokuwa nimeutaja mwanzo kwamba unazalisha lita milioni 30 uweze kuzalisha lita milioni 45.
Mtambo wa Moe.
Mtambo wa Moe. Na kazi ziko hatua za mwishoni. Tunategemea ifikapo kwenye mwezi wa pili huo mradi utakuwa katika hatua za kukabidhiwa na majaribio, na pengine mwezi wa tatu basi majaribio yatakuwa yamekamilika, na mwezi wa nne tunaweza tukaanza kuzalisha rasmi ongezeko la maji. Kwa hiyo tuseme kitaalamu tuseme kabla mwaka huu wa fedha haujaisha wa 2022/23 tutakuwa tumeanza matumizi ya maji ya mradi mpya. Ule mradi pia unahusisha kulaza bomba kubwa la maji takriban kilomita 12.3 kutoka Moe kwenda Kange ambako ndo tuna tangi kubwa la kuhifadhia maji ambalo linasambaza kwa watu. Na huo kazi pia nayo inatarajia kukamilika mwezi huu wa pili. Lakini pia kuna tenki la maji kama mmeliona pale kwenye mtambo wetu ambao tumelijenga kwa ajili ya kuongeza tenki la kuhifadhia maji safi. Kwa hiyo baada ya kukamilika mradi huu, sisi lile ombwe tunalolisema la uzalishaji maji tutakuwa tumeondokana nalo, kwa sababu Moe peke yake itazalisha lita milioni 45 wakati mahitaji ni lita milioni 40. Bado tunazo vyanzo vya Muheza, vyanzo vya Pangani. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kuzalisha maji mengi sana. Kwa hiyo tatizo la maji la watu kukosa maji tutakuwa tumekamilisha la maana ya uwezo wa uzalishaji. Tutabaki na tatizo la kukamilisha usambazaji kwa 4% kwa Tanga, ambayo tunatakiwa sasa tulaze mabomba maeneo ambayo hatujawafikia watu, tuhakikishe kwamba sasa tunaenda kutatua maji kwa 100%. Kwamba jiji la Tanga kila mwananchi utakayemgusa Awe anaweza kufikia na huduma ya maji kadiri ya sheria na sera ya nchi yetu ya upatikanaji wa maji
Ambayo ndio wanamaanisha kwamba mmebakiza hizo 4% kwa Tanga, Kwa jiji la Tanga lote.
kwa jiji la Tanga.
Ni maeneo gani ambayo bado hayajafika kwa hizo 4%?
Ni maeneo ya pembezoni, pembezoni sana mwa jiji. Ukichukua maeneo kama unavyoenda Pangani huku kuna kule Kirare kwenda mbele. Ehe, unapoenda na eneo la Neema linaitwa huko huko njia za Pangani. Unapopita njia kwenda Horohoro kuna maeneo ya Chongoleani na miradi sasa hivi inaendelea. Nikija kuendelea kuna mradi mwingine unafanyika maeneo la Chongoleani. Kama utakapokumbuka ndugu mtangazaji, Tanga tuna mradi wa bomba la mafuta ambalo mwisho wa siku litaishia pale Chongoleani. Chongoleani itajengwa bandari ya kwa ajili ya bomba la mafuta. Sasa wenzetu wale wa EACOP wanaoshughulika na mradi wa bomba la mafuta Afrika Mashariki, kwa kushirikiana nao tumepata pesa za kupelekea maji kule, lakini maji hayo pia yawafaidia wananchi wote walioko njiani.
La Afrika Mashariki.
Kwa hiyo tuna mradi ambao unatekeleza maeneo mawili, eneo la Tanga, eneo la kwenda Chongoleani, lakini na Muheza kuna eneo linaloitwa Kitisa kwenda Muheza mjini. Kwa hiyo mradi huu kwa ujumla wake una takriban bilioni 3.1 ambao kazi zimeanza. Kazi ya uchimba misingi kwa mitaro kwa ajili ya kulaza mabomba zimeanza, na tunategemea wakati wote kuanzia wiki ijayo tutapokea bomba kwa ajili ya huu mradi uweze kujengwa. Kwa hiyo hapo sasa eneo la Chongoleani nalo wataanza kupata maji masaa 24 na wananchi wataanza kuunganishiwa maji majumbani, kwa sababu sasa hivi pale wanapata maji kwa njia ya vilula, vioski, lakini tutaanza kuwaunganishia maji majumbani.
Vioski ndio vile vituo ambako wanakwenda kuchukua maji.
Kwa maji. Lakini sasa baada ya huo mradi watakuwa na fursa, wataruhusiwa kwenda kuanza kuomba kuunganishiwa maji majumbani kwao, ili nao wewe kama hao walioko mjini kati ambao wanapata maji majumbani kwao.
Chongoleani wanapokuwa wanatazama tunatekeleza sasa hivi, ukisema huo mradi, wananchi ambao wako karibu na eneo lenyewe wategemee kwamba unakamilika lini?
Huo mradi wa kwao wategemee unaisha mwezi Juni mwaka huu, kwa sababu ni kazi kubwa, ni kulaza bomba, na kama mmeshuhudia mkandarasi ameshaanza kuchimba mitaro na bomba zake zishaanza kuzalishwa, isipokuwa tulikuwa nasubiri kidogo kipengele cha exemption. Wenzetu wa TRA wanatusaidia kwa kasi sana. Tuna mtu wetu tumemtuma yuko Arusha, yuko na TRA wanajaza zile kwenye mfumo. Siku hizi pia exemption tunaomba kwenye mfumo. Baada ya kuingiza exemption kwenye mfumo, tutazipitisha hapa, zitapita kwa katibu mkuu Wizara ya Maji, zitarudi TRA watatupitishia. Na mara nyingi tumeona tukiwa nafanya maombi yetu hayamalizi wiki, tunakuwa tumepata exemption kama kila kitu tumekijaza vizuri.
Kuna maeneo ambayo kuna muda hapa kama majuma mawili yamepita hivi kuelekea matatu sasa, Tanga mlipata msukosuko kidogo wa kutokuwa na maji, watu wakalia sana, kama watu hawana taarifa yanakuwa ya kusemwa ni mengi. Pengine ni nini kilijiri na wanatanga wanataka kufahamu, ili hata kama likitokea la aina hiyo wawe na usuli wa mambo yote.
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli tulipata dhahama tuseme katika chanzo chetu cha maji. Kipindi hiki pia mvua zinanyesha maeneo mbalimbali, mengine yananyeshi, mengine yananyesha. Sisi Tanga maeneo ya chanzo cha maji kwenye milima ya Amani kule Muheza, mvua zilikuwa zinanyesha nyingi. Hizo mvua kwa bahati mbaya zikasababisha mmomonyoko wa udongo kwenye eneo la chanzo, na dongo kubwa sana likabomokea kwa ndani ya maji, na ule udongo ukasafiri moja kwa moja mpaka kwenye bwawa la Mabayani. Tukakuta bwawa limejaa maji mekundu sana, ambayo kwa namna tulivyokuwa tunayatibu na dawa tulizokuwa tunazitumia, mtambo ukafeli. Ikabidi tufunge, tuzime mtambo. Na bahati mbaya ilitokea usiku sana, usiku wa manane. Yaani mpaka tunakuja kuzima mtambo, tumezima mtambo saa 9 usiku. Kwa hiyo tukajikuta tumepitwa pale, kuna maji yamechafuka, yamepita, tukayazuia. Tukatoa matangazo. Sasa kukawa na kesi kero mbili. Moja, maji yamekuja machafu afu yakakatika ghafla. Unaona, tukawaambia kwa kweli tuliamua kuyafunga baada ya kuona kwamba hayahimiliki katika kutibu, mpaka tukae tena tutengeneze dozi mpya na pengine tubadilishe mpaka aina ya dawa ya kusafisha. Baada ya kusafisha dawa, lakini ni kazi ambayo ilichukua kama masaa 24 na tukafanikiwa, tukaanza kuzalisha. Lakini sasa kwa matumizi yetu ya maji ya Tanga, tukikata maji muda mfupi tu wa masaa 3 na kuendelea, mji mzima na mabomba yanakosa maji. Kwa hiyo ukianza kuzalisha tena taratibu inachukua muda kidogo kuwafikia watu. Lakini tunashukuru Serikali iliona pia, Mheshimiwa Waziri alifunga safari ya dharura, akafanya ziara ya dharura hapa kuja kuangalia tatizo ni nini. Tanga haijazoeleka kuwa na changamoto za maji. Lakini tunashukuru limeimarika na hata sasa watu wanapata huduma vizuri. Na wewe mtangazaji, sababu upo Tanga, utakuwa unapata maji unayaona huko yanapatikana vizuri.
Na mtazamaji wa Tunatekeleza, bado tuko kwenye mazungumzo na mtendaji mkuu wa mamlaka ya maji katika jiji la Tanga, Tanga UWASA, Mhandisi Geoffrey Hill, na hapa tunazungumza ya namna ambavyo mamlaka hii inajizatiti kuondoa kero ya maji, kuhakikisha kwamba kama ilivyo ilani ya chama kilichoko madarakani kinasema kwa asilimia 95 walau kufikia mwaka 2025, 95 mijini yawe ni maji yanayowafikia watu wote wa mijini na asilimia 85 kwa maeneo ya vijijini. Hapa Tanga wao wanahudumia sehemu tatu: Tanga jiji lenyewe, Muheza baadhi ya kata, lakini pia na kule Pangani. Ni kwa namna gani haya yanatekelezwa, huduma hii inamfikia vipi mwananchi ili tu anapokuwa pale nyumbani kwake, at his or her comfort wanasema Waingereza, akiwa amejiburudisha tu pale nyumbani bila tabu, afungulie tu kwenye bomba, basi mambo mengine yaendelee. Mhandisi Hill yuko hapa kusema nasi kwa kina kuhusiana na haya, na hapana shaka Wanatanga wanatazama hili. Mhandisi Hill, umezungumza namna ambavyo mipango iliyopo ya kumsaidia Mwanatanga yamfikie maji. Hebu twende kwenye gharama. Katika kuzunguka zunguka tukazungumza na wananchi, kuna wale wanaofuata kwenye vioski wanalia gharama. Kuna mpango gani wa Tanga UWASA kusaidia hawa wananchi wasogeze maji karibu, na ni kwa umbali gani mtu anatakiwa maji yamsogelee ili yafike kwake kwa namna ambayo inapasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. La kwanza, maji tunatakiwa sisi tunampelekea mtu maji, tuna bomba zile kubwa tunazilaza mpaka zinabakisha umbali usiozidi mita 60 kutoka kwenye nyumba ya mwananchi. Alafu baada ya hapo mwananchi ndio anaruhusiwa kuomba maji na sisi kumpelekea. Wananchi wetu tumewafuatilia sana kwa sababu gharama za maunganisho ya maji ni za mara moja tu. Akishaunganisha maji leo, kaunganisha mara moja kamaliza. Na gharama kwa gharama za vifaa tulivyonazo, hesabu zetu zinaonekana kwamba gharama nyingi za kuunganisha maji zinaanzia shilingi 200,000 na kuendelea kutegemea na umbali. Kama mtu bomba limepita karibu sana, tunamvutia maji labda mita 6, mita 6 kutoka bomba lilipo. Kwa hiyo anapata gharama ya chini. Kuna mtu tunamvutia maji mita hizo 60, gharama inaanza kuongezeka sababu bomba limeongezeka mara 10 ya mwenzake. Kwa hiyo gharama inakuwepo hivyo, lakini wananchi wanahimili. Changamoto ambayo sisi tumeiona inawasumbua wananchi wengi, wanalalamikia sana bili za maji, sababu bili wanapata kila mwezi. Sasa hizo ndo ambazo zinaleta kidogo changamoto, na tumejaribu kufanya zoezi la kujiangalia mazingira sana. Baada ya kuangalia mazingira, tumegundua kwamba changamoto kubwa siku hizi wananchi wengi wana uwezo mkubwa wa kiuchumi, wanajenga nyumba za kisasa. Nyumba za kisasa zinakuwa na miundombinu ya kisasa kwenye nyumba. Kwenye bafu kunakuwa na bomba la shawa la kujimwagilia maji. Kwenye sehemu za kunawa uso kunakuwa na masinki ya maji. Jikoni kunakuwa na masinki ya maji. Sasa tukiangalia uratibu wa maji ya kwenye masinki kwenye matumizi sio mzuri. Ndugu mwandishi, hata wewe unaweza ukawa shahidi, mtu anayetumia maji ya kwenye sinki ni rahisi kupiga mswaki kwa lita 10, si ndio? Au lita 20.
Yakiwa yanatiririka tu pale anafungulia tu.
Yanatiririka na enjoy, si ndio? Lakini ukimkuta mtu ana bomba lake nje, anachukua kikopo chake kile kikimbo cha maximum cha lita moja, lita moja au nusu lita, anaenda anapiga mswaki wake vizuri, anamaliza. Kwa hiyo yeye hana shida. Kuja kwenye kuosha vyombo hivyo hivyo, mtu anayeosha vyombo kwenye sinki hata glasi moja anaweza akatumia lita 10. Sababu anaona la, anaosha, anatiririka, anafanya nini. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekigundua, tumejaribu kutoa elimu, wanatuelewa, na wale wanaofuata elimu yetu kwenda kujirekebisha, ni kweli anarudi anasema bili na pungua. Tanga kuna joto, bafuni mtu akiingia anashawa, anajifungulia anavyotaka. Tulikuwa na siku moja tulikuwa tunatoa semina kwa wenye viongozi wa mitaa na madiwani.
Mmoja kule akatoa experience akasema, mimi kwa mfano mwanangu akiingia bafuni saa nzima. Unaona?
Yanamwagika.
Maji yanatoka tu kule. Sasa pale mita yetu sisi inafanyaje?
Inasoma.
Inasoma. Mwisho wa mwezi ukija ameoga mara ngapi kwa siku, kwa masaa mangapi na kadhalika, bili itasoma tu. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunatakiwa tufanye na watu ni elimu. Tutoe elimu sana ya matumizi bora ya maji, kwa sababu hata sisi kama watu wa huduma hatupendi mtu apate bili ambayo hawezi kuilipa au anajisikia uchungu kuilipa. Kuna ile wazungu wanaita willingness to pay, kuna affordability to pay. Ni vitu vitu tofauti. You may afford but you are not willing. But you may be willing but you cannot afford. Sawa? Sasa tunapenda mwananchi tumjengee affordability na willingness. Hata tunavyo utashi na uwezo wa kulipa.
Utashi wa kulipa lakini pia na uwezo wa
Kama asitokee mwananchi sasa analipa bili ambayo haiendani na matumizi yake. Kuna mwananchi akipata bili hata mwenyewe unastuka. Unaambia bwana, kwa nyumba hii hapana. Kwa sababu ndugu mtangazaji, sisi tunafanya kila kitu kitaalamu. Katika Wizara ya Maji kuna kitu kinaitwa design manual. Ina specify kwa mfano nyumba ya mazingira fulani tunategemea wakazi wake mle kwa wastani mmoja atumie lita kadhaa. Mtu anayepata maji ya Kilula kwa mfano, design manual inasema yule atutegemee mwananchi mmoja katika ile familia atumie zaidi ya lita 20, kwa sababu anafuata maji mita 400. Kwa hiyo kama wako sita tunatumia lita 20 mara sita kwa siku. Kama wanabomba nyumbani hapa, lipo hapa hadi hapa nyumbani, anatoka tu ndani anakuja anachota anaingia nayo ndani. Design manual kwa uzoefu wa dunia nzima, ule ni uzoefu wa dunia nzima, mtu mmoja anatumia lita 50 kwa siku.
Kutoka kwenye yule ambaye anafuata mita 400 lita 20.
Lita 20. Anayetumia nyumbani, bomba liko nje lakini hajaunganisha huko ndani. Huyo tunategemea atumie lita 50 mtu mmoja. Kwa kama wako sita, unafanya 50 mara sita, lita 300.
300 hizo.
Si unaona eh? Kama ameunganisha ndani sasa hivyo vitu nilivyosema sasa, ana choo cha kuflash kizuri, si ndio eh? Na vyoo vingine kama amenocho ambacho hakina ubora hata kufunga vizuri akifungi. Ikiwa kinapitisha maji usiku kucha, bili anayo na kadhalika. Sasa huyo matumizi yake anawekwa kwenye watu wa maisha ya kati. Wanaitwa watu wa maisha ya kati. Kuna maisha ya chini wanasema kuna vioski na house connection. Alafu maisha ya kati wanaunganisha maji ndani. Alafu maisha ya juu wanakaa maeneo ya kitajiri. Viwanja vikubwa, wana magadeni makubwa. Sasa wale wanakadiriwa kwamba mtu mmoja anatumia lita 250 kwa siku.
Swimming pool Kwa siku.
Kwa hiyo kama wako nao kama wako sita, tunategemea 250 mara sita.
Mara sita.
Sawa, lita unit moja na nusu, lita 1500. Sasa ukiangalia sasa kwa minajili ya bei, tunauza sisi hapa bei ya maji ipo around shilingi 1700 kwa unit. Kwa hiyo mtu ananunua ndoo 20, ndoo 50 za lita 20 kwa shilingi 1700.
1700.
Sawa, ambao ukipiga kaka ni wastani wa ndoo moja shilingi 30 hivi around. Si ndio eh? 30 35 hapo ndoo moja ya maji. Kwa hiyo bei sio issue.
Issue ni matumizi.
Issue ni matumizi.
Kuna umesema kwa upande ambao wananchi matumizi yake kuanzia yule ambaye anafuata umbali wa mita 400 mpaka yule wa kipato cha juu. Lakini kuna watu hawaelewi, kuna maeneo imekuwa ikikemewa kwamba ni wabambikiziaji wazuri wa bili. Hilo Tanga lipo?
Kwa kweli tunachotokea hapa mtu analalamika. Sisi tunachofanya kikubwa sana ni kwenda kuhakiki kwanza. Kwa mfano leo nimepigiwa simu na mteja, wanapita vijana wetu kusoma mita. Na sasa hivi mifumo yetu hii ukisoma tu mita, akishaingiza usomaji message inarudi kwa mteja. Mita yako imesomwa sasa hivi au leo tumekuta inasoma unit kadhaa. Na unit zilizopita zilikuwa kadhaa. Kwa hiyo matumizi yako kwa mwezi huu ni huu. Hakiki usomaji huu kabla hatujatoa bili.
Okay.
Kwa hiyo mwananchi yule akakuta ametumiwa kwamba ametumia lita 100 na kitu, ambao ni bili yake itakwenda zaidi ya 300,000. Amestuka akanipigia simu
kama na kiwanda vile.
Bwana hii sielewi. Nikamwambia umefanya nini baada kuona hivyo? Akasema tumejaribu kufunga mabomba yote ndani, mita bado inazunguka. Nikamwambia una leakage. Hebu ngoja tutume fundi sasa hivi kabla haijaendelea. Ni vizuri pia umeona, sababu lengo la kutuma message ni kuwasaidia wananchi hivyo. Kwa sababu yule, kwa mfano yule asingesema, tungekaa baada ya wiki moja tukatoa bili, maji yanaendelea kuvuja kwake. Si ndio eh? Tukija kutoa tena bili nyingine atastuka tena. Maana leo tumesoma afu kule anaendelea kuvuja, mita inaendelea kusoma mchana na usiku. Kwa huyu mwananchi tumempongeza Umefanya vizuri kwa sababu umeweza kuzuia upotevu wa maji ambao ungekugharimu wewe mwenyewe. Kwenye mita yako unahesabu. Amefunga mabomba nyumba nzima, mita bado inazunguka.
Bado inazunguka tu.
Kwa maana kwamba kuna sehemu maji yanapenya tofauti na mifumo ile ya matumizi ya kawaida, huenda bomba limepasuka huko chini ardhini baada ya mita. Kwa hiyo ninatokea bili zingine zinakuja kwa sababu hiyo. Mtu amepata uvujaji anakuja kutulaumu sisi, lakini sisi naambia tuna mita ndio inayotuambia. Hatuishi hapo kwako, hatujui unatumiaje maji, mita yetu ndio inatuambia.
Pengine kuna malalamiko hayo yashawahi kuwafikia na mkaona ni ya msingi mkayashughulikia ya ubambikizaji?
Ya, tushawahi kuyashughulikia. Kinachoweza kutokea ambacho tumekiona kinaweza katokea ni msomaji kukosea kuingiza usomaji. Kwa mfano, amesoma labda 338, baada wakati anaingiza tatu akajikuta kaingiza 8. Kwa hiyo kaandika 388. Kwa hiyo kuna unit 50 pale zimezidi. Na ndio maana naombea mteja hakiki, sababu yeye anayefanya kazi ni binadamu.
Zimeongezeka.
Si ndio? Ana uwezo wa kukosea wakati anachapa, tunachapa kwenye vishikwambi hivi, simu au smartphone, simu janja. Anaweza kajikuta tu ameingiza namba ambayo sio, amepunch namba ambayo sio.
Amekosea.
Kumbe ikaja bili ambayo sio sahihi.
Kama mtu hajahakiki, kwa mfano, bili ameletewa na anakuja kugundua baadaye kwamba sio bili yenyewe, mnarekebisha, sio kwamba kimeenda kwa mganga hakirudi.
Bado tunarekebisha. Bado tunarekebisha kwa sababu sisi wenyewe tatufunga ile mita, baadaye tutashindwa kuandika usomaji mwingine.
Okay. Na pengine tucholee hii ramani pia engineer hili. Maji yameshafika pale kwenye bwawa la Mabayani, yanakuja kwenye mtambo, yanachujwa, yanasafishwa pale Mowe mpaka yamfikie mwananchi. Hebu sema na wananchi namna wanavyofanya uharibifu katika miundombinu hii na kufanya maji yakawa mekundu kwa aina hiyo, inavyokuja kumgharimu mlaji wa mwisho kwenye bili ya kulipa maji yake, kwa sababu hapana shaka unit pia inaongezeka kulingana na namna ambavyo nyinyi mnatumia gharama kuyatibu maji yenyewe.
Sawa.
Mcholee mwananchi hiyo ramani.
Tunashukuru sana. Kwa sasa hivi mwananchi, kwa sababu tuna hizi bei tunazozitumia zinakuwa ni za muda mrefu sana. Kwa hiyo tunalazimika kutumia bei zilivyo. Kinachotokea sasa, serikali ndio inapata hasara. Kwa mfano sasa hivi baada ya maji kuwa mekundu sana, tumelazimika kubadilisha kabisa dawa tunazotumia. Tumeingia dawa za gharama kubwa sana. Na tumelazimika kuagiza za kutosha ili kadhia isijitokeze tena. Kwa hiyo tumeingia gharama ambazo hatukupanga. Kwa mfano sasa hivi wiki iliyopita tumefanya manunuzi mengi ya madawa bila kutegemea. Kwa hiyo tunajikuta sasa tutakuwa na madeni mengi ya kulipa, tunalazimika kubadilisha matumizi. Kwa hiyo mwananchi tunamwendelea kumhudumia mwananchi, lakini serikali inabadilisha, pengine ile hela ingesaidia tena kufanya line extension, tukamsogezea karibu maji mwananchi, tunaahirisha. Tunasema tuwasafishie kwanza maji ambao wapo. Kwa hiyo kidogo na tukitakiwa kubadilisha bei kama hali itakuwa vile, tutajikuta tu tunalazimika, jamani, matumizi ya madawa ni makubwa sana, tunaombeni tubadilishe bei ya maji, mwananchi anakuja kuumia. Inakuwa kidogo ni hatari.
Mwanzoni pia kwenye mazungumzo yetu umesema kitu kinaitwa willing to pay, utashi wa kulipa na ile affordability, uwezo wa kulipa. Kuna maeneo pia tumepita wananchi wakalia hizo gharama ambazo tumezisema awali. Unakuta kwa mfano 200,000 ulisema kulipia, ukienda labda huko Kiruku wananchi hawana hawezi kumudu hizo gharama, kwa hiyo inabidi uende tu kwenye vioski. Na mpango gani wa kusaidia mchakato huu? Lao tunajua kuna baadhi ya mamlaka zimefanya hata kwa kukopesha, afu baadaye watu wakawa wanalipa kidogo kidogo na hatimaye huduma kuwafikia watu wengine. Mamlaka Tanga UWASA na mpango wote kuhusiana na hilo?
Tunashukuru mtangazaji. Tuna mipango miwili. Moja, kama mamlaka tuna uwezo wa kumkopesha, tunaweza tukamkopesha mwananchi akalipa kwa awamu, alafu akafungiwa huduma ya maji, alafu yale madai yake tukayatengenezea ankara yake kwenye bili. Lakini lingine ni huo mpango unaosema kuna benki zinazojitokeza kwamba sisi tunaweza tukawakopesha wananchi wenu, tukawalipia gharama zao, alafu tukawakata taratibu au wakaja kulipia taratibu kwa hiari kule kukamilisha. Hilo nalo tulikuwa tumeianza kuifanya, lakini ilishia katikati. Lakini tunapofikia hatua sasa kupeleka maji maeneo kama Kiruku, tunalazimika kuingiza kwenye huo mpango ili wale ambao watajiona hawawezi waingie kwenye huo mpango, iwe rahisi kwao. Lakini lengo ni kila mwananchi afikiwe na huduma ya maji. Na inapotokea tuna kaya maskini kabisa ambazo hazijiwezi, ni jukumu la mamlaka kuwafikishia huduma ya maji, na kuna kaya ambazo tunazipa maji bure kwa viwango ambavyo tumejipangia kama sera ya Wizara ya Maji. Anapata ndoo 8 kwa siku, kwa siku mwananchi kwa mwezi mzima, alafu baadaye tunakuja kuomba tuna offset bili yake.
Kwa wale ambao kaya haziwezi kabisa kama za TASAF zile zinazosaidiwa kila kitu. Na kwa hata huduma ya maji pia wanakuwa wanasaidiwa. Sababu maji ni uhai kama ulivyosema.
Naam. Pengine pia tupitishe kwa hapana shaka Tanga UWASA kuna miradi ambayo mnaifanya nje ile ambayo tumeizungumza sasa hivi ambayo kwenu ninyi mmenuia kwamba inaweza kuwasaidia. Tumeona ilitokea kadhia tu, tutolee mfano pale Dar es Salaam ikawa ni tabu, watu wanashikana mashati kwenye upatikanaji wa maji. Hii miundombinu ikilegalega, mna backup ama plan B? Kwa mfano vilifufuliwa visima takriban kama 70 pale Dar es Salaam. Kwenu ninyi mna backup ikitokea na kutokea?
Sawa, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli hatuwezi kusema kama tuna backup ya maana kama tatizo kutokea. Baada ya tatizo kutokea pia na sisi ndio ilikuja hiyo wake up call. Tuna visima tulivitelekeza hapa mjini. Kama tulivyokuambia tuna kisima kimoja tu ambacho tuliamua kukifufua, kipo hapo maeneo tunaitwa Mwakileo. Lakini tunataka tufufue visima vingine hapa mjini ambavyo vilikuwa na maji ya kutosha, ikiwemo hapa ofisini kwetu tuna kisima cha zamani kabla tujaanza kutumia maji ya bwawa. Kwa hiyo tunataka tuvifufue, lakini kikubwa zaidi tunataka tuhakikishe kwamba tunaimarisha lile bwawa. Kwa hiyo licha ya mradi huu tukikamilisha, tunashukuru pia serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mpango fulani aliuanzisha, aliupokea, unaitwa hati fungani kwenye utekelezaji wa miradi ya serikali kama njia mbadala ya kulipia gharama za miradi. Sisi kama Tanga UWASA ni miongoni mwa watu waliokimbilia ule mpango, na hivi ninavyozungumza naye ndugu mtangazaji, hati fungani ambayo itatoka hivi karibuni takriban kwenye mwezi wa 4 wa 5 ya kutekeleza miradi kwa njia mbadala itakuwa ni ya Tanga UWASA. Mtaiona kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Tunatarajia kupata takriban bilioni 55 au zaidi kwa ajili ya kutekeleza miradi. Tutafanyia nini? Kwanza tutaboresha ile bwawa letu la Mabayani. Pili, tutaongeza tena, sasa tunasema tunaongeza uzalishaji mpaka lita milioni 35, lakini population inakuwa. Tutaongeza tena tuseme ifikapo kuanzia mwezi wa 7 tutaanza mradi mwingine wa kuongeza yale maji tena yafike milioni 60 ili tukuwa na backup ya miaka mingi mbele. Kwa hiyo tutaanza kule Mabayani, tutaboresha bwawa, tutaenda pale kwenye mitambo yetu ya kusafisha ya kupampu maji kuyapeleka Mabayani. Tutaongeza zile pampu zio na uwezo wa kupampu lita milioni 60. Sasa hivi zina uwezo wa kupampu lita milioni 42. Tutaenda pale tena Moe, tutaongeza ule mtambo ziada kama tunavyofanya sasa hivi milioni 15 nyingine. Alafu tutaongeza distribution ya maji mijini, lakini umeme umekuwa na fluctuation. Wenzetu wa TANESCO wametuambia kwamba wataboresha uimara wa umeme, lakini na sisi kama mamlaka tumesema tutafanya mambo mawili katika mradi wa Hatifungani. Moja, tutajenga tangi kubwa sana la maji la lita zisizopungua milioni 30 ili tuwe na maji ya kuhifadhi mengi ya kutosha raia wetu tunaowahudumia zaidi ya masaa 18 kwa hapa jiji la Tanga. Alafu tutanunua vifaa vya kuimarisha umeme vinaitwa stabilizers, automatic voltage control, ili kuhakikisha kwamba umeme unapocheza wa TANESCO mtambo wetu unaurekebisha na kuufikisha sahihi kwenye mashine zile. Kwa hiyo tukisema tena kuna fluctuations za umeme, hatutawatangazia wananchi kwamba tunasitisha huduma ya maji. Automatically maji yataendelea kutoka. Huo mtambo ni wa gharama, tutauingiza kwenye huo mradi pia. Kwa hiyo pengine kama ninavyokuambia, ikifika sisi 2025 Tanga jiji tunataka tuwe tumeshafika 100% ya usambazaji maji, lakini na uzalishaji wenyewe 2025, miaka mitatu ijayo, ni sasa huu 23, 24, 25. Tufikishe huko. Kwa hiyo tuwe tumetimiza sisi sio tu ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mpango endelevu wa maendeleo SDG namba 6, water and sanitation for all. Sisi tu angalau kwenye kipengele cha maji tu tumemaliza. Tubaki kwenye kipengele cha maji taka. Kwenye upande wa maji taka tuna miradi kadhaa ambayo sasa hivi inaendelea. Tuna mradi wa kuongeza mtandao wa maji taka hapa mjini. Kwa hiyo pengine Mungu akijalia, huenda mwaka ujao wa fedha tutakuwa na mradi mkubwa wa kuboresha huduma ya maji taka hapa mjini. Tunaishukuru sana serikali, tuna kweli tunatekeleza. Kwa miji ya Pangani na Muheza tunatekeleza miradi ya kusaidia mitambo ya kuchakata maji taka ili watu wasitupe maji taka ovyo ovyo mitaani. Wawe tuwe na point za kwenda kudispose na yanakuwa treated kabla hajarudi kwenye mazingira. Kazi ile inaendelea, tunafanya Muheza, eneo la Kilapula, mtambo unaendelea na Pangani. Kazi hiyo ikikamilika, tunategemea itakamilika kwenye mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hiyo ikikamilika na yenyewe tutakuwa na sehemu nzuri za kudispose. Huo mradi pia unaambatana sambamba na kununua magari Yatakuwa yanapita kwa wananchi kukusanya maji kwenye septic tank zao ili kuhakikisha kwamba ile disposal tunaita inakuwa safe, kwa sababu tunaposema usafi wa mazingira tunamaanisha kwamba kama kuna hizo mambo ya maji taka yawe treated na yatunzwe kwenye mazingira ili kwa usafi na usalama wa mazingira.
Na umesema kuchakata, mtu akisikia kuchakata wanachakata, kuna mitambo ya kuchakata maji taka. Yakimaliza kuchakata anarudi tu kwenye mazingira kufanya nini? Anarudi kwenye matumizi ya kawaida ama inakuwaje?
Kwa asilimia kubwa kwa nchi yetu asilimia tunarudisha kwenye mkondo wa maji, yanafanya matumizi ya kilimo na mengine, sababu yanaondolewa ule uchafu wote, yanarudi katika usafi fulani, ambapo tukitaka tunaweza pia tukayazungusha mpaka yakarudi kwenye kusafisha, mpaka yakawa kwenye maji safi tena yakatumika. Lakini sasa kwa sababu sisi bado tuna vyanzo vingi vya maji na vikubwa, bado hatujaenda huko kwanza. Yale maji tunayaachia wenzetu wa kilimo na shughuli zingine za kwenye mito, wanaendelea kuyatumia, yanawasaidia.
Naam. Umezungumza kwa namna ambavyo misuli ya Tanga UWASA imejitanua na mnavyofanya kazi kwa pengine kwa bajeti ambazo mmekuwa mkizipata hapa kwa ndani na mapato yenu ya ndani. Kuna miradi ya serikali ambayo nanyi mnaiona kwamba serikali imetia mkono, mnaitekeleza kwa nguvu, na hiyo mnaona kweli hapa tunafanya jambo.
Kwanza ndugu mtangazaji, naomba usitenganishe Tanga UWASA na serikali.
Hatujatenganisha, iko humo humo.
Yaani hata nikitaja tumejenga mradi huu, tumejenga mradi huu bila hata kama serikali ilikuwa haijatoa direct, lakini imetengeneza mazingira ya sisi kufanikiwa.
Ni kwa sababu ya serikali.
Kwa sababu sisi haturuhusi, hatuwezi kuchukua hela yoyote bila approval, bila ruhusa ya serikali kuu, kuanzia Mheshimiwa Rais na Wizara ya Fedha ikatoa kibali.
Bila ruhusa. Kwa nataka kuwachonganisha bana.
Unataka kututenganisha. Lakini ukiacha huu mradi wa bilioni 9 ambao tuliwezeshwa na serikali hii kupata njia ya mkopo, na bado tutapata wa Moe.
Wa Mowe.
Lakini tuna huo mradi wa Hatifungani pia. Nimeanza kusema rais alitoa kibali. Naweza kusema kabisa mwaka jana tarehe 25 mwezi wa 10 2021 rais aliita watu pale Ikulu Chamwino. Akaongelea hii issue ya Hatifungani. Na sisi tukaanza kuikimbilia, ndio hii ambayo nakwambia itakuja kutangazwa mwezi wa 5 kwamba tumefanikiwa sasa. Sasa hivi kila kitu kinaendelea vizuri. Kwa hiyo ni juhudi za Mheshimiwa Rais za kufungua milango kuhakikisha kwamba pesa za uwekezaji zinatokea. Na sisi kama watendaji wake na wasaidizi tunatakiwa tutekeleze. Akifungua fursa sisi tunaitumia. Lakini ninaposema kuna mradi wa maji taka, hiyo Tanga UWASA haitagusa kabisa, ni serikali kuu itaingia. Hata sasa hivi inafanya yenyewe na itaingia yenyewe. Sababu mradi unaweza kuwa takriban wa bilioni kama 200 na kuendelea.
Kwa hiyo ninyi ni watekelezaji.
Sisi ni watekelezaji. Lakini hiyo miradi ya maji taka Pangani na Muheza nayo kuambia ni hazina, hela zinatoka. Bilioni 1 Pangani, bilioni 1 Muheza. Zinatoka hazina. Na kuna miradi mingi, miradi ya maji, bilioni 1 Pangani, milioni 700 Muheza inatoka serikali kuu.
Hebu tuizungumzie miradi hiyo ya Muheza na Pangani na kwa namna ambavyo inatekelezwa ili kuwafikia wananchi kwenye maeneo ambayo nyie mmegatuliwa madaraka kuyafikia. Si tuanze na Muheza ama Pangani?
Kote tuanze na Pangani. Pangani tumepata fedha nyingi. Kwanza ninasema tumepata mradi wa maji taka wa bilioni 1 ambao utekelezaji wake utategemea kuisha mwezi wa 3 mwaka huu 2023.
Mwezi tatu mwaka 2023.
Lakini tuna mradi wa maji safi wa bilioni 1 pia. Mabomba yameshafika site. Mabomba yameshafika na ulazaji wa mabomba unaendelea. Tuna miradi mingine midogo midogo, tuna mradi wa Kimanga Madanga unaitwa pia kule wa takribani milioni 360. Na wenyewe mabomba yameshafika site, ulazaji unaendelea. Lakini tuna mji sasa wa Muheza. Mji wa Muheza na wenyewe una bilioni 1 ya mradi wa maji taka. Na wenyewe unategemea mwishoni mwa mwezi Machi utaisha. Tuna milioni 700 mradi wa maji safi. Tuna milioni 400 mradi wa maji safi. Tuna milioni 150 maji safi. Zote zimetoka serikali kuu.
Zote hizo ziko Muheza.
Zote ziko Muheza. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kwamba kule tulikuwa tunaonekana hatujafika sana asilimia 90 kama tulivyopanga, tuko 70 na kitu, lakini ndani ya uwekezaji huu tunaofanyika tunategemea tutazidi asilimia 85 mpaka kufika mwisho wa mwaka huu. Tukizidi hapo, maana sasa sisi 2025 95 tunaitarajia. Lakini pia nikwambie miji ya Pangani na Muheza ipo katika mpango wa miji 28 ambayo mwisho wa siku itatoa maji kutoka chanzo cha mto Pangani eneo la Korogwe. Utafaidisha ule mradi kwa mkoa wa Tanga unafaidisha mji wa Handeni, unafaidisha mji wa Korogwe, inafaidisha mji wa Muheza na mji wa Pangani.
Kwa hiyo kikubwa katika mradi ule kitakachofanyika kikubwa kabisa ni kuanza kutumia maji ya mto Pangani katika usambazaji wa maji, na tuanze kupunguza matumizi ya visima, kwa sababu visima vingi vina maji ya chumvi. Na mto tunao, Mungu ametubariki, mto mzuri unamwaga maji pale Pangani mjini, na ni mto una maji mengi yana flow mwaka mzima, na wenzetu wa TANESCO wanautumia kuzalisha maji kule Hale. Sawa, kwa hivyo sisi tunaenda tukachukua nyuma pale, tukapata maji safi, tukayasafisha, tukayasambaza kwenye miji yote. Kwa hiyo tuseme na ule mradi wa miji 24 unaendelea. Mkandarasi yuko site na mhandisi mshauri yuko site. Ni wanaita design and build. Kwa hiyo tunategemea na wenyewe, sababu umeshaanza, pengine tunategemea ifikapo mwezi wa 4 mkandarasi atakuwa yuko busy sana site kwenye ujenzi kuanza. Kwa hiyo na wenyewe 2025 tunaweza tukasema hata miji ya Pangani na Muheza itaweza kaa ina nusa nusa 100% ya upatikanaji.
2025 hii. Wanakusikia, unajua Pangani na Muheza.
Kazi wataiona inaendelea pale. Wala sio na wasiwasi.
Hiyo ilikuwa ni kwa Muheza pekee au kwa Pangani na Pangani kwa ujumla.
Na Pangani.
Kwa hiyo Pangani wataondokana na visima, mto uko pale, mambo yatakwenda vizuri.
Sawa kabisa.
Tunatekeleza TBC1, tuko Tanga mjini, na hapa wenyewe wanapaita ni barabara ya tatu kwa Swahili, ndipo yalipo makao makuu ya Tanga UWASA. Na mazungumzo yetu hapa leo tuko na mkurugenzi mtendaji wa Tanga UWASA Mhandisi Geoffrey Hill, tukizungumza namna mamlaka hii inavyojitanua katika kupeleka huduma ya maji kwa wananchi, ikihudumia Tanga jiji, ikihudumia baadhi ya kata katika mji wa Pangani, lakini pia kule Muheza. Mhandisi, yote haya tunapokuwa tunayafanya hayajaja tu, Waingereza wangesema kwamba out of the blue, hajatokezea tu. Kuna mahali yameanzia yakafikia kwenye mnyororo fulani mpaka unayozungumza hivi kwa mafanikio haya. Tukiyaona haya mafanikio, hapana shaka kuna miiba mahali imepitia, unakuta miguu imevimba kwa sababu ya kuchomwa na hiyo miiba ya changamoto. Nyie mmepitia tu mafanikio hivi, hamjakumbana na mambo ambayo tu wengine wanaweza kuchota na kujifunza kwenda mlipo sasa?
Ndugu mtangazaji, tunasema kwamba hakuna mafanikio bila kupata tabu. Ehe. Na Waswahili wanasema mtaka cha uvunguni lazima atainama ili akipate.
Atainama.
Kwa hiyo na sisi wazungu wanasema pia lugha nyingine, it's not a bed of roses. Sawa, huwezi kukaa tu sehemu vikakufuata, lazima uvitabikie. Serikalini kule tupate pesa, tunaambiwa leteni maandiko. Kwa hiyo lazima watu wakae hapa waumize vichwa, waandike, wakishaandika waandike lugha inayoeleweka, inayoelezeka, inayofafanulika. Wizara ya Fedha kuna wataalamu wengi wa uchumi. Nchi yetu tunasema nchi yetu ina mkate mdogo, wakati mwingine unatakiwa ugawanywe. Andiko lako likiwa halieleweki, wanaangalia hizi tupeleke huku, so na kunaeleweka. Kwa hiyo tuna toili, tunafanya kazi usiku na mchana kutafuta hivi vitu. Nimekwambia hapa tunashughulikia hati fungani. Hati fungani sio kitu cha mchezo, mpaka kuja kupenya kule. Tumeshaitwa Wizara ya Fedha mara kadhaa kwenda kudefend mpaka kuja kuingia kwenye soko la hisa hapa tufanye mradi vizuri.
Ingia kwenye soko la hisa.
Na huu utakuwa ni mfano kwa wenzetu wengi mamlaka za maji, lakini halmashauri nyingi zinatakiwa zifanye miradi kwa kutumia hizi hati fungani na kadhalika. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali. Tunasema serikali, kazi kubwa na ngumu ya serikali kwanza ni mazingira wezeshi. Ukishaweka mazingira wezeshi, tusiwaseme tu wananchi kule, sijui wa machinga, si nani, hata sisi taasisi za umma, serikali kuu inatuwekea mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Ikiingia kule kwenye taasisi za fedha inahakikisha kwamba masharti yanakuwa mazuri, masharti yanakuwa nafuu. Ndio kazi ya serikali. Sisi tukishawekewa vile, sisi tunaingia. Na tukiingia pia serikali inasema leteni tuone mnachoingia hicho kitu kinakubalika. Maana mwisho wa siku mzigo ni wa serikali, Tanga UWASA ni serikali. Mimi hapa nikichukua mkopo nikashindwa kulipa, mwisho wa siku serikali itaambiwa njoo ulipe mkopo wa mwanao.
Njoo lipe.
Mwanao kaingia mkopo hapa, mambo yamemshinda. Kwa hiyo lazima wajiridhishe. Kwa hiyo tuna haso kidogo kufanikiwa, na sisi tunaishukuru serikali inatusaidia pia.
Kwa sababu unajua macho mawili matatu ni tofauti na jicho moja. Inatusaidia sana.
Naam. Kwenye tukiendelea kubaki kwenye hilo, hapana shaka kuna mambo mengine pia ya kutazama wakati Tanga UWASA mnayatimiza haya majukumu. Kwa wananchi wenyewe, kuna maeneo pia tumekuwa tukisikia hujuma za miundombinu ya maji. Hapana shaka kuna wilaya na sikumbuki vizuri, watu walikutwa wanakata wameweka uchafu, wengine wameweka chupa kwenye mabomba yale ya maji, kama sikosei, kama Pangani, kuna wilaya hapa hapa Tanga. Hayo nyie yanawakuta au ni mambo bwerere tu kwa mamlaka yenu?
Ndugu mtangazaji, anatukuta hapa Tanga, anatukuta. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunajenga mradi huko Handeni, unavyosema ilitokea hiyo. Tumemaliza mradi tunashangaa mbona maji hayatoki. Kila tukitest hayatoki. Tunafika sasa kufika kipindi tukaanza kwanza kuwaza hata mambo ya kishirikina. Kumbe kuna mtu tu amekuja usiku akadumbukiza vitu vyake pale, basi tunashangaa maji hayapiti. Kwa hiyo tunajitahidi sana kuwasihi wananchi kwamba mwisho wa siku wazungu wanaita beneficiary, mnufaikaji ni mwananchi wewe. Unajua Mama Samia kula akitoa mabilioni ya pesa, yeye Tanga anakuja ziara siku moja tu, akinywa maji ya Tanga siku moja, siku mbili kamaliza. Mwisho wa siku tunabaki sisi hapa ndio tunatakiwa tuyanywe haya maji. Sasa tukiyahujumu tunamuumiza nani? Tunajiumiza sisi wenyewe. Ni mtu ambaye anaenda anachukua tope analiweka sebuleni kwake mwenyewe, alafu yeye mwenyewe anatakiwa kae hapo hapo sebuleni. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu kwa wananchi wa vipende vyao. Miundombinu hii yote mwisho wa siku ni mali yao. Unajua ukiangalia Tanga UWASA unaniona mimi Geoffrey hili. Mimi Geoffrey hili napita njia tu. Mwisho wa siku wewe mwananchi unayebaki Tanga, maisha yako yako hapa. Wewe ndio utakayehitaji hii huduma. Mimi nawaambiaga hata watumishi wenzangu hapa, mimi sasa hivi Tanga ni mkurugenzi wa tatu. Si ndio eh? Na bado na mimi nitapita, atakuja mwingine, si ndio eh? Lakini wananchi si wapo. Mwingine anajisifu kabisa, mimi tangu mwaka 90 ni mteja, siona? Ni mwaka 90 nilikuwa zangu shule nasoma, siona eh? Nilikuwa hata siwazi kuja kwamba siku moja nitapangiwa nikae mkurugenzi wa maji Tanga. Lakini mwananchi yupo, wanazeeka, wanarithishana, si ndio eh? Na tunavyosema katika mambo ya maji yote, tunza vyanzo vya maji kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Linda miundombinu ya maji ya usambazaji maji kwa kizazi cha sasa. Yaani tunaombaga sana wananchi tusio wa binafsi. Haya maji usijifikirie wewe, hata kama huyataki basi iache mwanao atayahitaji, unamzaa atasoma shule atahitaji haya maji na kadhalika.
Hapana shaka hilo linagusa pia kwenye uhifadhi wa vyanzo vya maji kama ile bwawa lenu la Mabayani.
Sawa kabisa.
Tukielekea mwisho kabisa, Mhandisi Geoffrey, serikali kama ulivyoitaja hapa na namna ambavyo mnashikamanishana nayo kwenye utendaji huu, Rais Samia Suluhu Hassan, wanawake wengi wanasema amekuja kuwapa msaada ama kuwapa afueni ya yale yaliyokuwa anawazonga na yeye anataka kwa sababu anajua dhiki na kadhia ya kina mama katika kuyatafuta maji. Unaiambia nini serikali inapokuwa inanuia kutekeleza haya mengi katika miradi ya maji?
Sasa kwanza tunashukuru sana, kama tutakavyomfahamu vizuri Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza na yeye amejipambanua. Jamani, mimi kwanza nitafanya kitu ambacho kitaigusa jamii moja kwa moja. Na haraka haraka akataja maeneo matano ya haraka haraka. Akasema nataka maji, nataka elimu, nataka afya, nataka umeme, nataka barabara. Vitu ambavyo vinamgusa mwananchi wa kila siku, kila kona. Hivyo akasema bwana, ili tuonekane tunafanya mambo ya maana, hivi vitu lazima kwanza vifanyike. Na ndio maana utaona kati ya sekta ambazo ziliongezewa bajeti haraka haraka alivyoingia tu madarakani ni hizo sehemu. TARURA wanajisifu bajeti ilipanda karibu mara tatu. Kwa kipindi wakaburuza barabara karibu zote, kila kona ukienda TARURA wanachonga barabara. Wanachonga barabara kuhakikisha kwamba wananchi wana. Kwa hiyo mama amejipambanua kwamba mimi nataka nimsaidie. Kwa hiyo sio sekta ya maji tupu, lakini sekta zote ambazo zinamgusa mwananchi moja kwa moja, hizo ambazo nimezitaja hapa haraka haraka. Umeme vijijini leo wanahangaika, barabara hizo TARURA wanahangaika na miundombinu mingine, lakini bado kuna ile miradi ya kitaifa. Tunaiona hiyo ya SGR, ya Mwalimu Nyerere na kadhalika, na yenyewe haijapoa, inasonga mbele. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali kwa kuliona hili. Na sisi kama wasaidizi wa serikali tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake hizi. Na sisi tunafarijika. Unajua, unapoona mzazi wako anapambania kitu chako unafarijika sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za makusudi, za wazi wazi na za nguvu kabisa. Tunamuona anavyohangaika huko na kuhakikisha kwamba hatukwami kwenye chochote kile. Lakini tunamshukuru pia kwa sekta ya maji, Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, waziri wa maji, anapambana. Akisikia mama katafuta hela kule, anapambana kuhakikisha huko hela zinatumika vizuri. Anapenda kutuambia bwana, ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako. Ukichezea miradi ya maji tutashughulika na wewe. Kwa hiyo anajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi kweli wanapata maji, kweli ilani tunaitekeleza, kweli tunatekeleza. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini tuna katibu mkuu wetu Engineer Anton Damian Sanga, anajitahidi sana kutusimamia vizuri. Anafanya kweli kazi ya utendaji kama baba kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Hii miradi tunayosema tunafanikiwa hii, ukifungua kwenye madokumenti utakuta signature zake. Anasema MD njoo nieleweshe. Ana atakaye kuchelewesha kitu. Njoo unieleweshe kuliko nikae mwenyewe nijisomee chumbani nihangaike, njoo nieleweshe, nikikielewa na kusainia hapa hapa, nisipoelewa sisaini. Unaona? Kwa hiyo tunakaa naye mezani akielewa, ndio mnaona mambo ya hati fungani ninayosema, tumeenda naye vizuri, ametusaidia, tumesainishana, akatupeleka Wizara ya Fedha tukafanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru katibu mkuu wetu. Tunashukuru viongozi wote wa Wizara ya Maji, wanatusaidia sana. Kwa hiyo serikali kuanzia kwa rais kushuka chini, tuseme kwa kweli tunashukuru sana, mambo yetu yanaenda. Na sisi la kwetu ni kusema sasa, kuahidi kwamba sisi jukumu la kwetu ni kuhakikisha kwamba tunatekeleza. Tunatekeleza kama kipindi kinavyosema. Tunatekeleza kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma ya maji kama serikali inavyokusudia, kwa karibu, kwa ubora na kwa gharama zinazokubalika, ili waweze kumudu maisha yao na wao washughulike zaidi na shughuli nyingine za kiuchumi, kuendelea kujijengea uchumi wao. Watu wakipata maji watajishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi, maisha yatakuwa bora, mambo yatakuwa mazuri.
Naam, Engineer Geoffrey, mimi nikushukuru sana kwa kuwa na tunatekeleza leo hapa na kwa kusema nasi haya mengi. Nikutakieni sana utendaji mzuri wa kazi zenu Tanga UWASA.
Asante sana, nashukuru sana.
Mtazamaji wa Tunatekeleza ya TBC1, tunaweza kusema tu kwamba chini ya mwembe huu utakuwa shuhuda wetu kwa haya ambaye amesema nasi Engineer Geoffrey Hill, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya maji Tanga, Tanga UWASA, na yatakwenda kutimilizwa na kuleta tija kubwa sana kwa wanajamii wa Tanga ambako Tanga UWASA katika mipaka yake inatenda kazi. Ni kushukuru kwa kuwa nasi kutoka katika makao makuu ya Tanga UWASA, barabara ya tatu kwa Swahili. Tunatekeleza, haina la ziada kwa niaba ya timu nzima. Esero Mafuru jina langu, mtangazaji mwenzangu Eshe Muhidin, wapiga picha amekuwa ni Hamisi Mwege na Hamisi Ramadhan, lakini pia mwongozaji wa kipindi hiki ni Henry Mbilinyi. Uwe na wakati mwema.
Kiongozi wetu mwenye hekima na busara.